My name is Mike Talley. I'm from Texas in the United States.
Jina langu naitwa Mike Talley na natokea Texas, Marekani.
And God loves the people of Tanzania so much.
Mungu anawapenda Watanzania sana sana,
And he called me to come here in 2007.
na aliniita kuja hapa tangu 1900 2007, na wako watu wengi sana waliomwamini Yesu, lakini hawakuwa na amani katika mioyo yao.
There are many people who believe in God, but there is no peace in their heart. And God has sent us to bring the message of salvation
Lakini Mungu ametutuma kuleta habari ya wokovu kwa Watanzania wote katika kila kijiji, na ni kwa sababu ni neno la Mungu ambalo kila mtu
all over Tanzania, to every village. It is the heart of God that every person hears a clear presentation of the gospel message,
ambapo anahitaji kuhubiriwa injili ya Yesu Kristo, na wenye dhambi wote hawawezi kujiokoa wenyewe, lakini Yesu alikufa msalabani
that we're all sinners, we cannot save ourselves, but Jesus died on the cross, rose from the dead on the third day.
na akafufuka.
He is the only way to salvation.
Yeye ni njia pekee ipelekayo uzimani.
We need a personal relationship with him.
Tunahitaji uhusiano binafsi na yeye,
That salvation is a gift, but we have to open our hearts and receive Jesus by faith.
na kwamba wokovu ni zawadi. Tunahitaji kufungua mioyo yetu kati ya kumpokea Yesu kwa imani.
For those who put their faith in Jesus, for those who receive him, God gives the privilege to be a child of God.
Tunapoweka imani kwa Yesu tunapopokea injili kwa imani, na Yesu anatuokoa.
And Jesus said, the fields are ripe for harvest.
Na Yesu alisema kwamba shamba limejaa mavuno.
The people of Tanzania are hungry to know Jesus Christ and to know how their sins can be forgiven.
Watanzania wana njaa ya kumjua Yesu na kujua namna dhambi zao zinavyoweza kusamehewa.
So we are mobilizing Tanzanians all over the country
Kwa hiyo tunawaunganisha Watanzania nchi nzima kwenda katika vijiji mbalimbali kwa ajili ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo.
to go to the villages to preach the message of salvation. So God loves the people of Tanzania so much.
Mungu anawapenda Watanzania sana,
And I do as well. That's why we're here.
na ninafanya hivyo, na ndio maana niko hapa.
This week, we've been working in 50 villages
Wiki hii tumekuwa tukitembea katika vijiji 50 katika huu mji wa Katavi.
in Katavi region. So this week, more than 10,000 people have heard the gospel message,
Kwa hiyo wiki hii zaidi ya watu 10,000 wameiamini injili.
and more than 9,000 of those have trusted in Jesus.
Okay. Watu 10,000 wamehubiriwa na watu 9,000 wameamini injili,
And there are 50 new churches started in villages all around
na makanisa 50 yameanzishwa kwenye vijiji mbalimbali katika mji wa Mpanda.
Mpanda. So thank you for having us here.
Asante kuwa pamoja na sisi hapa.
It is a blessing to be here.
Tunajisikia baraka kuwa hapa.
Thank you so much.
Asante sana.